Na ofisi ya mbunge kwa namna ya kuweka skrini hapa ili tuwe tunakusanyika pamoja kwa ajili ya kuomboleza msiba mkubwa uliotupata katika taifa letu.
Wafanyakazi wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI wanaungana na Watanzania wote katika kuomboleza msiba mkubwa wa kitaifa kufuatia kuondokewa na aliyekuwa rais hayati Mheshimiwa Dr.
Ndio ofisi ya mbunge tuliweka wazo kwamba tukifanya pamoja tukaweka vyombo eneo la wazi, watu tutakusanyika, tutalia pamoja.
John Pombe Magufuli. Daima TARI tutaenzi maono yako katika kuleta mapinduzi ya kilimo. Bwana alitwaa na
Pamoja tuliweka kuanzia tarehe 18 asubuhi. Sisi hapa TV hatuzizimi kwa sababu kila mtu ana machungu, kila mtu anayo maumivu makubwa kwa habari ya mzee wetu aliyetuacha.
Fizi zako zinauma? Je, dawa yako ya meno inasija eucalyptus na chamomile? Yote kwa dawa moja ya meno?
Sisi Chato tumefiwa na baba yetu mzazi, japo wengine wamefiwa na baba, wamefiwa na rais, lakini sisi tumefiwa na baba yetu mzazi.
Ndio, jaribu Colgate Herbal. Ina mitishamba ya asili bora kabisa na teknolojia ya Colgate Fluoride ili kukupa meno yenye nguvu na fizi zenye afya.
Maumivu ambayo tunayapata sisi si kama maumivu wanayoyapata watu wa mikoa mingine.
Colgate Herbal. Twende.
Sisi tunajua ametuleaje, sisi tunajua ametufundishaje kwa habari ya uzalendo.
Colgate Herbal kwa meno yenye nguvu na fizi zenye afya kiasili.
Tupo hapa kwa nia moja tu ya kuomboleza. Unajua ukilia peke yako nyumbani unaweza ukapata changamoto bila kupata msaada wote.
Ladha ile tamu ya umoja wa familia na macho yote yanakodolea ile zawadi tuliyoisubiri kwa hamu.
Lakini ukija hapa kwenye eneo hili la wazi tukaomboleza pamoja, hata kama ikitokea shida unakuwa unamuona mwenzako kwamba kwa nini mwenzangu kavumilia.
Ladha ya leo ni kama ile ladha ya kula bata, na haijawahi kuwa na ladha tamu kama hii.
Kwa hiyo tunakuwepo pamoja, tunalia pamoja, tunawasha vyombo kuanzia asubuhi saa 1 hadi saa 10 usiku au saa 11 kabisa, ikiwezekana tunakesha.
Mtwara, utendaji.
Sisi hapa hatuzimishi vyombo hadi pale ambapo tutaona kwamba sasa yatosha.
Azam TV imesogea hadi kusini mashariki mwa Tanzania na kushusha mzigo huko, na ndio maana tunasema mzigo.
Lakini kwa huu muda tunatakiwa tu wanachato wote kulia pamoja.
Nimekuja kuangalia msiba wa baba yetu aliyetuacha.
Naye mwenyewe alisema kwamba pigeni kazi, si ndio?
Ametuacha kwa huzuni kubwa.
Ndio maana na vijana wote tupo tunapiga kazi, lakini bado tupo kwenye majonzi makubwa sana ya kumuomboleza Mheshimiwa Rais wetu.
Tulikuwa tunampenda, alikuwa anatutendea haki sisi wazee, alikuwa anatutendea haki, yani Mungu amuweke pema.
Naona bwana, na hili janga ni la kwetu sote. Baadhi ya wafanyabiashara Hayati Rais Magufuli, ikiwa ni faraja kwa Watanzania wanaoishi hapa Burundi.
Hapa nipo nimekuja kupata habari ambazo zinaendelea katika kutokana na hili tatizo lililotupata kitaifa la kuondokewa na mpendwa wetu John Pombe Magufuli.
Amekuja kutupa pole na kweli tumepokea kwa mikono miwili. Tumetambua kabisa kwamba kweli tuna majirani ambao Lezi, huku bendera zikipepea nusu mlingoti.
Sana kupata taarifa kiurahisi, hasa namna matukio mazima labda kwa siku nzima yalivyoendelea, namna watu walivyoaga huko kwenye mikoa yetu.
Nikiripoti kutoka Bujumbura, mimi ni Mbarali wa ITV.
Kwa mfano kama leo walikuwa Dodoma, naam.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameiongoza serikali yake katika hafla maalum ya kumwomboleza hayati Dr.
Kwa hiyo tumeona namna walivyoaga na mwili umesafirishwa kwenda Zanzibar, hivyo tunakuwa tunapata habari kwa njia hiyo.
John Pombe Magufuli wakati ibada za kumuaga zikiendelea katika